Jina naitwa Omar Said Omar, ni mshauri nasaha katika kitengo chetu cha Mpango wa Taifa Damu Salama na hali kadhalika kwenye vitengo mbalimbali vya upimaji wa afya, hususan tunaita sasa hivi VCT. Kwa kweli katika hali ambayo ya kumsaidia kijana ambaye ameshakata tamaa kutokana na msongo wa mawazo mpaka kufikia hatua ya kwamba yeye ameweza kupoteza ile hamu ya kuishi, ni kumfanyia ushauri nasaha. Na ushauri nasaha ni jambo ambalo ni pana sana. Unaweza kuzungumza na huyu kijana akiwa nyumbani, unaweza kuzungumza na huyu kijana akiwa kwenye michezo, unaweza kuzungumza na huyu kijana akiwa kwenye mazingira yoyote. Kikubwa kuliko yote katika swala zima la ushauri nasaha ni kuwa karibu. Unatakiwa uwe karibu naye. Na mara nyingi katika hali ya ushauri nasaha tunaambiwa 99% uone yeye mwenyewe na mtazamo gani, alafu wewe taratibu uanze kumuondoa kule ambako yeye aliko. Kwa bahati mbaya, labda yeye mtazamo wake anaona kwamba kuishi kwake ni bora kuondoka duniani, basi unaanza kumtoa taratibu, faida gani, hasara gani ataipata kwa kuondoka duniani, kwani walioondoka duniani wanafanyaje? Unamtolea mifano ambayo yeye mwenyewe ataijibu. Unamuuliza yeye, lile jibu analolijibu basi linaanza kustick au linaanza kukaa kwenye akili yake kwamba je, hili ni kweli? Je, hili linawezekana? Hili ni zuri, kutokana na mazingira ambayo yeye mwenyewe anayo. Kwa hiyo katika swala zima la kuwasaidia wao watu tunaita ni ushauri nasaha. Na ushauri nasaha ni jambo moja kubwa sana na la muhimu sana kwa watu ambao wameshakata tamaa kisaikolojikali wanaita. Kitaalamu wanasema ni psychologically, huyu kijana amepoteza maono au amepoteza ile imani yake mwenyewe. Kwa hiyo unakaa naye na kumfanyia ushauri nasaha kuhakikisha kwamba taratibu taratibu unamuondoa katika zile fikra potofu ambazo anazo katika mawazo yake na kumleta kwenye fikra sahihi ambazo zitaweza kumfanya yeye mwenyewe aweze kuishi vizuri, aweze kujiona kwamba na yeye ni mmoja kati ya wanajamii anayetakiwa kuishi, aweze kuona kwamba kumbe na yeye anaweza kufanya lolote na anaweza kufanya chochote ambacho kitaweza kuwa ni faida kwake yeye mwenyewe, pia kitaweza kuwa faida kwa jamii yake na taifa kwa ujumla. Kubwa kuliko yote katika haya ni kumfanyia ushauri nasaha. Ushauri nasaha ni jambo moja muhimu sana kwa watu wote, kwamba tunatumia neno ushauri nasaha au wanasema counseling. Counseling ni jambo moja ambalo linawasaidia wengi kutatua matatizo yao ya kijamii, ya kifamilia na hata ya kiulimwengu. Labda mwanajamii ameweza kuchanganyikiwa kutokana na hali yake pengine ya maisha yaliyotokea na mpaka sasa hivi ana hali gani, basi hilo linakuwa ni moja katika swala zima la kumsaidia ili aweze kuondokana na ile hali aliyokuwa nayo.